Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah alqaimu bihuquqillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Leo niko na furaha riboribo kwa sababu naona mashehe hapa, hata naona nikiendelea kuongea ulimi utajikwaa. Sasa ningependa wanafunzi tuwe na utulivu wa kutosha, utulivu wa kutosha, tusikilize yale ambayo tumeletewa na shuyukh hapa, mashehe ambao wako hapa, na mashehe tuwakaribisha hapa. Ndiyo Mary Happy, wanafunzi ndio hao munawaona, mashaallah. Kwa hivyo karibuni.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. We thank Allah subhanahu wa ta'ala for this auspicious day, a day that he has given us a chance to host one of our friends, our brother, our classmate that we studied together back in Malindi in an institution called Al-Manar Al-Islamia. And today we have the privilege of welcoming him in our school to talk to us about some few matters regarding Islam. So I hope, inshallah, you will listen attentively and give him time, at least to speak to you. His name is Ustad Muhsin Ali Ahman. Muhsin Ali Ahman. Are you related? Maybe so. So now, he is Muhsin Ali Ahman from Mombasa. So inshallah, we are going to give him a few minutes, inshallah, to talk to us. I hope we will be quiet and listen to whatever that he has brought us, inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nipatie tanbih kuhusu wakati kama unapita. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Kwanza kabisa tunamshukuru Allah, lakini tunamswalia na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hasa katika siku kama ya leo ya Jumaa. Sote tunapokwenda katika salatul Jumaa, kuna aya tunaisikia ikisomwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Hii aya iko na sehemu hizi mbili. Sehemu ya kwanza, kuna mambo matatu Mwenyezi Mungu yotuamrisha sisi tuyafanye. Sehemu ya pili, kuna mambo matatu Mwenyezi Mungu yotukataza tusiyafanye. Mambo matatu ya kwanza ambayo ni amri, Mwenyezi Mungu ametuambia inna Allaha ya'muru bil adl, tuwe tukifanya usawa, wal ihsan, na tuwe tukifanya wema, wa ita'i dhil qurba, na wale jamaa zetu wale tuwe tukiwapatia kama tuko nacho. Kisha sehemu ya pili akatukataza mambo matatu, ambapo haya mambo matatu ndio tunayoyataka kwa siku ya leo. Mwenyezi Mungu akasema wayanha anil fahsha, Mwenyezi Mungu amekataza mtu kuwa na tabia chafu ama mtu kuwa na maneno machafu ama uchafu kwa ujumla. Yanha anil fahsha wal munkar, mambo mabaya ambayo hayafai, wal baghi, Mwenyezi Mungu amekataza dhulma. Haya mambo matatu ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza, na kila siku ya Jumaa tunaisikia hii aya ikisomwa mwisho pale katika khutba. Haya mambo matatu Mwenyezi Mungu amekataza kwa sababu ni mambo mabaya na ni katika tabia ambazo ni mbaya. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amekuja kutufundisha kwamba tuwe na tabia ambazo ni nzuri, tusiwe na tabia mbaya. Mtume aliwaamrisha masahaba waende Habasha. Sote hiyo kitu tunajua. Baada ya dhulma kuwa nyingi na maonevu kuwa mengi, Mtume akawaambia masahaba, idhhabu ila alhabasha fa inna fiha malikan la yudhlamu indahu ahad, nendeni Habasha mutapata mfalme ambaye hakubali dhulma. Waislamu wakatoka Makka wakaenda mpaka wapi? Habasha. Wale kufar na wao pia wakatuma mtu wao aende huko Habasha, aende akaseme regesheni hawa, bado tunawahitajia, waregesheni kule kule, musiwakubali huko. Walipokuwa pale mbele ya yule mfalme, yule mfalme aliwaambia wale Waislamu wajieleze, huyu nabii ambaye ni mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, huyu nabii ni nani? Amekuja kufunza nini na amekuja kukataza nini? Mmoja katika wale masahaba alizungumza akiitwa Jaafar ibn Abi Talib, akasema kunna qauman ahla jahiliya, sisi tulikuwa ni watu jahiliya, yani hatujui chochote. Na'budu al-asnam, tuabudu masanamu, na'malu al-fawahish, twatenda machafu, ambapo zote hizi ni zile tabia mbaya. Nusiu aljiwar, hatuna ujirani mzuri. Nusiu fil hadith, mazungumzo yetu mabaya. Yaakulu alqawiyu minna aldhaif, yule mwenye nguvu anamdhulumu ambaye hana nguvu. Hivyo ndivyo tulivyokuwa, yani tulikuwa ni watu ambao tabia zao ni mbaya kabisa. Anasema Mwenyezi Mungu akatuletea mtume. Huyu mtume ya'muruna bisilati rahim, yuatuamrisha tuwe karibu na watu wetu, wa sidqi alhadith, tukiongea tuongee ukweli, wa adai alamanati wa husni aljiwar, tuweke kila kitu mahali pake, tuwe na ujirani mzuri. Akasema maneno mpaka akamaliza. Yule mfalme akasema hivi, akasema inna dinana wa dinakum yasduru min mishkatin wahida, dini yetu, na yeye alikuwa ni mnasara, yaani ni Mkristo. Dini yetu na dini yenu zinatoka mahali pamoja, hayo mafunzo kwetu pia yako. Akawaambia Waislamu, kwa kuwa huyu aliyewajilia mtumi mafunzo yake ni hayo, ketini katika ardhi hii ya Habasha mpaka pale mtakapochoka, wala hamutoonekana nyinyi ni mna tatizo, mtaendelea kuketi hapa.
Nini kiliwafanya waambiwe wakae pale? Kwa sababu wameelezea mafunzo ya Mtume yakaonekaniwa ni mafunzo mazuri. Mtume amekuja kufundisha mambo mazuri na amekuja kukataza mambo mabaya. Mtume amekataza Muislamu kuwa na tabia mbaya. Sasa ikiwa amekataza Muislamu kuwa na tabia mbaya, maana yake Mtume anatutaka sisi tuwe na tabia nzuri. Na ndiyo katika hadithi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, innal muslima la yablughu bihusni khuluqihi darajata as-saimil qa'im. Muislamu akiwa na tabia nzuri anaweza kufikia position akawa anaandikiwa thawabu za mtu anayefunga na mtu anayesimama usiku kufanya ibada na hajafanya. Yani kule kwa Allah anaandikiwa thawabu kwamba huyu leo amefunga, anaandikiwa thawabu kwamba huyu leo amesimama usiku na bado hajafanya hivyo, lakini ameandikiwa kwa sababu ya tabia nzuri ambayo yuishi nao na wenzake, majirani zake, marafiki zake na watu waliomzunguka. Atakuwa yuwapata thawab za as-saim al-qaim. Mbali na kwamba masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam walikuwa na mfumo huo wa kuwa na tabia mzuri na kumuomba Mwenyezi Mungu awajalie. Yule sahaba mmoja anaitwa Abu Darda alikuwa akiamka usiku kuswali. Siku moja usiku mzima yomba dua moja peke yake, asema Allahumma kama ahsanta khalqi fa ahsin khuluqi, ewe Mwenyezi Mungu, kama ulivyonipatia sura nzuri, mikono mizuri, maumbile mazuri, nipe na tabia nzuri. Nisiwe tu mimi ni mtu mzuri, mtu akiniangalia, lakini tabia yangu ni mbaya. Ewe Mola, nipe tabia nzuri kama ulivyonipatia maumbile mazuri. Kumbe mke wake anamsikia akiomba ile dua usiku mzima, anarejelea hiyo hiyo tu, hiyo hiyo mpaka ikafika salatul fajr, dua ni hiyo moja. Sasa mke akamuuliza pale asubuhi, akamwambia hivi, dua zote umezisahau? Usiku mzima unaomba dua hini moja peke yake, unasema Mwenyezi Mungu akupe tabia nzuri kama alivyokupa maumbile mazuri, hakuna dua nyingine? Yule akamwambia mke wake, akamwambia Ummu Darda, mimi naomba hii dua na nairegelelea kwa sababu Muislamu, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema kwamba Muislamu atakuwa na tabia nzuri mpaka ile tabia nzuri itakuwa ni sababu ya kuingia janna. Na wayasuu khuluquhu, na Muislamu atakuwa na tabia mbaya mpaka ile tabia mbaya itakuwa ni sababu ya kuingia motoni. Swala, ukiwa unaswali sana, baada ya hapo unafunga sana, pengine leo Friday, jana mtu amefunga, baada ya hapo wewe unasoma Qur'an sana, baada ya hapo wewe unalala masjid hautoki, lakini tabia yako mbaya. Swala, saum, kufunga, kuketi masjid haiwezi kukusaidia. Ni kama ukienda kwa dokta, kwa daktari, daktari akisha kuangalia akakupatia dawa, atakwambia hivi, atakwambia hii dawa utatumia kwa siku mara ngapi? Mara tatu. Lakini ukitaka ifanye kazi usile kitu fulani, usile kitu fulani, usile kitu fulani. Sasa wewe ukitoka pale kwa dokta, ile dawa ukaitumia mara tatu kama alivyosema, lakini vile vitu amekukataza usile, wewe ikawa unafanya nini? Unakula still. Ile dawa itasaidia kitu gani?
Itafanya kazi kweli? Haiwezi. Kwa nini haiwezi? Kwa sababu dawa umetumia, lakini bado kuna mambo mengine umefanya ambayo yanaharibu ile dawa isifanye kazi. Ndio hii masala ya tabia mzuri. Tumeamrishwa tuswali, tufunge, tutoe sadaka, tufanye kila a'malul khair, lakini kuna mambo mengine tumekatazwa. Ikiwa unafanya yale ulioambiwa na Mtume, halafu yale uliokatazwa pia unafanya, haitokusaidia kitu katika yale ambayo umeamrishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana tukaambiwa birrul walidain, birrul walidain, kuwafanyia wema wazazi wangapi? Sasa wewe ukiwa wazazi wako unawatukana, wazazi wako unawatolea ujeuri, wazazi wako unawajibu vibaya, halafu ukisikia salatu dhuhur unaweka musalla,
Ni heshima pia kwa walimu.
unaweka musalla unaswali. Ukisikia salatu la asr unaweka musalla na unasoma Qur'an. Ukisikia salatu alfajr una hizi swala zitakusaidia kitu gani wakati wewe wazazi wako wawatukana? Zitakusaidia nini? Haziwezi kukusaidia, kwa sababu upande huu unafanya ile Mtume amesema, lakini upande huu mwingine unafanya ile Mtume amekataza. Na hii Mtume amekataza itaharibu ile ambayo Mtume amefunza. Hebu tuisikize hii hadithi moja ambayo ina mafunzo makubwa sana. Siku ya Kiyama, siku ya Kiyama kuna mtu ataletwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya hisabu. Akifika pale, kwanza kutaangaliwa matendo mema. Swala zitaonekana 100%, saum 100%, amefaulu. Sadaka vizuri, kuamka usiku kuswali tahajjud vizuri, kusoma Qur'an vizuri, kila kitu kitaangaliwa, ataonekana huyu jamaa aliperform vizuri. Sasa wakati anaamrishwa aende janna, wakati anaenda, kuna watu watakuja watasema, ya Allah, huyu mbona anaenda janna? Mwambie arejee, kuna kitu kidogo tuseme, arudi. Jamaa ataambiwa rudi. Akirudi pale, wale watu wataambia, semeni muko na shida gani na huyu mtu? Mmoja atasema, huyu alikuwa akinitukana. Kutatafutwa katika files, kutaonekana matusi hivi akitukana watu. Mwenyezi Mungu ataamrisha hii matusi lazima ulipe, na siku ya Kiyama hakuna kulipa matusi. Yule mtu hatoambiwa na wewe mtukane ili na yeye akutukane alafu imeisha. No, siku ya Kiyama ukiambiwa ulipe ni kwamba kutachukuliwa zile thawabu za Qur'an, za sala, za zaka, za sadaka, atapewa yule mtu. Yule mwenye matusi alotukanwa atapewa thawabu za yule mtu aliyefanya mambo mema, mpaka itakuwa imelingana na ile matusi yamemtukana. Atakuja mwingine, mimi alinipiga. Na hizo zote ni tabia mbaya, kutukana, kupiga. Alinipiga, kutafunguliwa files, kutaonekana kweli huyu alikuwa akimpiga huyu, atambua mlipe. Kutachukuliwa matendo mema, zile sadaka, sala na nini, atapewa huyu aliyepigwa, mpaka zilingane na ile size yenye amempiga. Atakuja mwingine, mimi alimwaga damu yangu. Kutafunguliwa katika faili, itaonekana kweli alimwaga damu yake, kutachukuliwa mema, atapewa huyu. Atakuja mtu mwingine atasema watu wamejaa wengi, kila mmoja huyu mtu alikuwa akimfanyia vibaya, tabia mbaya, yeye anatukana watu, Anaona kwani utafanya nini? Yeye anajibu watu vibaya, kwani hakuna kitu, hakuna mahali utanipeleka. Yeye ndiyo ambaye mdomo wake huu ulimi anautumia katika kusema anachokitaka kwa mtu yoyote. Sasa hawa watu wakija mbele ya Mwenyezi Mungu watapewa thawabu zake, watapewa thawabu zake hadi atakuwa hana thawabu hata hini moja. Hana thawabu. Wakati amekuja pale mwanzo akaonekaniwa yuko sawa, akaambiwa aende janna, lakini at the end of the day ameambiwa rudi, hana kitu, nenda zako motoni. Kabla aende motoni, kuna wengine watakuja tena, bado huyu tunamdai, watu bado wako wengi, na thawab za kuwapa wale watu hana, imeisha, zimechukuliwa yote, imepewa watu na bado still watu wako. Hadithi inasema kutaanza kuchukuliwa dhambi za wale watu, anapewa yeye, dhambi za wale watu anapewa yeye, mpaka atakuwa ana madhambi mengi. Ataambiwa sasa, wewe ilobakia ni uende wapi? Uende motoni. Itakuwa swala zake, saum zake, kila kitu imepotea kwa sababu ya tabia mbaya ambayo alikuwa akiwafanyia watu wengine. Muislamu amefundishwa katika mafunzo yake ya Uislamu kwamba awe na tabia mbaya na awe na tabia mzuri na kila mtu. Kila mtu awe na tabia mzuri kwake, mdogo, mkubwa, mke, mume, kila mmoja uwe naye na tabia mzuri. Lakini kitu inasikitisha leo, utaona hiyo kitu ni kama inapotea. Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'an, kalla innal insana la yatgha arraahu istaghna. Mwanadamu ana tabia ya kubadilika anapoona amepata kitu kile anataka. Na ndio utaona kuna wengine heshima, tabia mzuri hawana, hadi kwa walimu wanaowasomesha, hadi kwa walimu wao pia wako na tabia mbaya kwa wale walimu. Na mimi ni mwalimu, kwa hiyo ni mambo ambayo tunaiona sehemu nyingi inafanyika, tabia mbaya. Na kama kuna mtu ambaye wafaa umwekee heshima ya hali ya juu ni nani? Mwalimu, kwa sababu yeye anakutoa wewe katika ujinga. Kule huwa tunasema al-ustadhu abu ruhi wa sullamu najati wa tariqu saadati la udhihi. Mwalimu ndio babangu wa pili baada ya baba aliyenizaa. Baada ya ule baba mzazi mwingine ni mwalimu. Baada ya ule mama mzazi mwingine ni mwalimu. Huyu mwalimu ndiye ambaye atanisababishia mimi maisha yangu iwe mazuri, ndiye ambaye atasababisha mimi niende nikaishi vizuri hata nikifa, na niende nikaishi vizuri kule janna katika makazi ya milele. Atakaye kufikisha hapo ni mwalimu. Leo ukiwa unajua kusoma Qur'an, ni nani amefanya ujue kusoma Qur'an? Mwalimu. Leo ikiwa unajua kuzungumza, ikiwa ni Arabi, ikiwa ni English, nani amesababisha ukajua? Mwalimu. Leo ikiwa ukienda mahali unaonekana wewe ni mtu amefika hapa, kumekuja mtu ambaye ni hivi, uko na sifa nyingi, aliyesababisha ukafika hapo ni nani? Mwalimu. Mimi hapa nilipoketi mbele yenu, kama sio mwalimu ambaye alifanya kazi akanisomesha, na ni wengi walimu, kawaida mtu hawi na mwalimu mmoja, wanakuwa wengi, nisingeliweza kukaa hapa wala nisingeliweza kusema chochote, lakini mwalimu amenifanya leo mimi nimefika hapa. Leo nikienda masjid pale nikawa nazungumza na Waislamu, Wakasema mashallah, ustadh kadha kadha kadha. Sababu hiyo yote ni nani huyo? Mwalimu. Huyo mwalimu, ikiwa wewe wamvunjia heshima, ikiwa wewe wamkosea adabu, haumsikizi, unamjibu tu, haujali, kitu gani itakuja kukusaidia mbele wakati huyo mwenye kukusaidia wewe unamuona si kitu chochote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mwalimu wake alikuwa ni Jibril. Mwalimu wake alikuwa ni nani? Jibril alayhi salam. Katika Qur'an Mwenyezi Mungu amesema, allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa. Mtume mwalimu wake aliyemfundisha ni Jibril. Hauwezi ona mahali hata pamoja iko siku mtumi aliwahi kumkosea adabu ama heshima mwalimu wake Jibril. Hakuna hata mahali pamoja, bali mtumi akimtukuza, akimheshimu, kwa sababu ndiye mwalimu wake anayemfundisha. Nabii Musa alayhi salam pia na yeye alifundishwa katika Qur'an, Suratul Kahfi, qala lahu Musa hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushda. Alimwambia yule mtu, akamwambia na kuomba nikufuate upate kunifundisha, na akamfuata na akawa yuamheshimu yule mwalimu. Hawa ni anbiyaullah, ni manabii wa Allah. Mwenyezi Mungu amewaleta duniani na akawapatia position kubwa. Ikiwa wao wana position ya nabii, wana position ya mtume wa Mungu, lakini walipopewa walimu walikuwa na heshima kwa wale walimu. Mimi na wewe ni nani? Mimi na wewe si anbiya, na hatuwezi kuwa anbiya. Mimi na wewe ni waja wa kawaida miongoni mwa waja wa Allah, ibadan min ibadillah. Allah ametuumba, ametuleta, na wakati wowote akitaka kutuondoa duniani atatuondoa. Sisi tunatakiwa tusome kwa anbiyaullah. Wao walikuwa na heshima kwa walimu zao, walikuwa na nidhamu, na sisi tutakaniwa tuwe na heshima na nidhamu kwa walimu wetu, tuwe na tabia nzuri kwao wale walimu. Tabia nzuri inamuokoa mtu hata wakati wa matatizo. Inawezekana kuna watu hapo nje wanataka kufanya kitu kibaya, lakini wakikuona wewe, kwa sababu ni mtu uko na respect, ni mtu uko na tabia mzuri, wakakwambia ah, nenda nenda nenda, wakakuacha. Yuko mtu mmoja anasema alikuwa dokta yeye zamani, akisaidia watu, akitibu watu. Ukienda kwake hata kama hauna kitu, lakini atakusaidia, atakutibu free of charge. Kisha atakwambia siku ukipata lete, usipopata sadaka. Anasaidia watu kutibu. Siku moja akaja mtu ambaye hamjui, sio wa hiyo area, from nowhere, amekuja tu pale ataka kutibiwa, na yuko hali mbaya, yuko hali taabani, damu zinamtoka, yuko karibu kufa. Yule daktari akamsaidia, akamtibu, akamweka nyumbani kwake zaidi ya wiki moja, anampa madawa, anampa chakula, anamsaidia kumpeleka chooni, kumregesha na kadhalika, mpaka yule jamaa akapoa. Yule jamaa alipoanza kuwa vizuri, alimwambia yule daktari, na kuomba mtu yoyote asijue kwamba mimi niko hapa, asijue mtu, iwe ni siri, mimi na wewe ndio tujue kuwa mimi niko hapa. Yule akamwambia sawa. Siku moja ametoka kwa salatul fajr, ameenda masjid kuswali, akirudi nyumbani yule mgonjwa hayuko, ameenda zake. Daktari akamtafuta, akaanza kuzunguka zunguka njia hii, area hii, mtaa huu, Yuko wapi? Hakumuona. Mwenyewe ameketi muda mrefu, ile story ya huyo mgonjwa ameisahau, hakujua ni wa wapi, amefanyika kitu gani, akaachana na hiyo maneno. Siku moja huyu daktari akapatwa na safari ya kusafiri baharini. Akaingia katika chombo kile cha kusafiria, safari ikaanza. Katikati ya bahari wakagundua kwamba ile boat wanatumia iko na tundu ndogo, ile tundu inaingiza maji kidogo kidogo, na ikiendelea hivyo hawatofika ile saidi nyingine, watakuwa wameisha, watazama, watakufa. Watakufa. Wakaulizana pale ndani, tufanye nini? Hatuwezi kurudi nyuma, hatuwezi kwenda mbele. Mara kidogo wakaona boti ingine kubwa inakuja inafuata hiyo boti yao. Wakiangalia vizuri, kumbe ni watu wamekuja kupora mali zao, wamekuja kuwashika mateka, wamekuja kuwadhulumu. Yule bwana akiangalia katika ile boti akamwona yule mgonjwa mwenye alimtibu bila malipo, alimpa chakula bila malipo, alimsaidia hadi akawa vizuri. Kumbe yule mtu alikuwa kazi yake ni hiyo, alipatana na watu wengine wakampiga, akakimbia kutafuta msaada, akaangukia kwa huyo daktari. Ndio maana alimwambia asijue mtu kuwa mimi niko hapa. Yule mtu alipomuona, ingawaja yeye ni mtu mbaya, akakumbuka ile tabia nzuri aliyefanyiwa na yule daktari. Akaangalia akaona, katika hii bot yuko huyu dokta na alinisaidia akanifanyia tabia mzuri na nini. Akamwambia nyinyi nendeni zenu, nendeni zenu. Wale wakamwambia hatuwezi kwenda kwa sababu hii boti yetu itazama. Akaambiwa ingieni hapa kwetu, tutawapeleka hadi sehemu mlikuwa mnaenda, na hiyo boti yenu tutaitengeneza iwe nzuri, baadaye muje muchukue mutumie. Hawakudhulumiwa, hawakupigwa, hawakufanywa chochote kwa sababu ya yule dokta, ile tabia nzuri ambayo aliionyesha kwa ule mgonjwa, akamsaidia hadi akapoa. Kwa hiyo sisi kama Waislamu tunatakaniwa tujifundishe tabia nzuri kwa kila mtu. Tunatakaniwa tusiwe na tabia mbaya, ndiyo Mwenyezi Mungu atatupenda na Mwenyezi Mungu atatujalia tuingie janna insha Allahu taala. Haya nilosema, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ngoja ni introduce hao wawili watatu hapo.
Haya.
Ama hata hivyo unajua.
And introduce, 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 introduce,
Muendelee.
introduce, introduce.
Shika shika wewe. Wewe lazima.
Shika hii. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. You are tired so early. We've only managed to be here for 35 minutes. Only 35, and you are very tired. You still have about 7 hours in school. Why are you getting tired? Let me greet you again. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yeah, now you are okay. That is good. Beautiful. Alhamdulillah, today we were honored to have amazing people, amazing sheikhs to come and give you word of advice. You're one of those lucky pupils that always get such renowned scholars to come and talk to you. So we need to thank Allah subhanahu wa ta'ala. Can we say Alhamdulillah? It is funny that we have Ustad Muhsin who came from Mombasa and then somebody is joking around there. So Sheikh Tansame ilibidi nitumie kiboko kidogo kwa sababu moja ama nyingine. You need to be disciplined, isn't it? Yeah? We need, when a guests come to our home, we stay disciplined. Hata kama iko mtoto mtundu, tunamficha ficha isijulikane kama tuko na watoto watundu, si ndio? Right? So, have you enjoyed the lecture today? You've enjoyed it? Anafaa kurudi tena. Najua kuna watu wengine Kiswahili kidogo imewasumbua, but don't worry, it's only once in a blue moon. So those that came from UK kama mimi, yeah, watu wa UK Kiswahili huwa inatusumbua, si ndio? Lakini tumejaribu kuelewa. Wangapi hawajasikia Kiswahili? Hawajaelewa? Ah, ni kidogo. Ah, ni kidogo. Now, with Sheikh, there are other sheikhs also here. But I'm not going to give them time to speak. I'm just going to introduce them so that you know them. I know some you've seen them, eh? Like the last ones, the last two, you know them. Do I need to introduce them? I don't need to introduce them, isn't it? They are your teachers. So, hao mimi sitawa introduce. And huyu mwenye anatembea up and down also, you know him. Do I need to introduce him? You don't know him. You know him. He is my ustad. Eh? He is the one who is teaching me. So whatever I teach you is the one who teaches me. Eh? And we have Ustad Simama bana. Come. This one is called Sheikh Ali bin Haj. Sheikh Ali bin Haj is the Imam of Pangani Mosque. You know Pangani Mosque? Yeah, he's the Imam of Pangani Mosque. Wangapi hapo wanaishi Pangani? Yeah, ukienda kuswali Pangani, imamu wenu ndo huyo hapa. He's called Ustad Ali Haj. Wasalimie.
Wasalimie Kizungu ama English?
Kizungu ama English ndo nini? Wewe toa salama.
English ama Kizungu? Hawataka English ama Kizungu?
Aya, wasalimie na English.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Inshallah, you'll be seeing him soon. He'll also be coming, eh? Na yeye atakuwa anaongelesha Kizungu na English. Yote atakuwa anachanganya. Kizungu na English, yes. Then we have Sayyid Njo. Eh? Mpaka unajua jina yake? Hawa wamesema wanakujua wewe ukae chini. This one is called Asayid Abdurrahman. Asayid Abdurrahman Mahine Sharif. Yes. Ma number 4, then Sharif. Okay? He's from the household of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. So he'll greet you also.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. High five.
Hey, mnapenda high five, eh? And of course we have our able camera person here also. Amewachukua chukua, mtajiona kwa TV. Yeah, mtajiona kwa TV. Yeah. Na hii ni ya Mary Happy. How many of you have subscribed to our YouTube channel? If you have not subscribed to our YouTube channel, unatufanyia makosa. Teacher Olivier, what is the name of our YouTube channel?
Very Happy Schools in plural.
Mary Happy, not the Just Mary Happy Schools, okay? Mary Happy. Now, I want us to appreciate Sheikh Muhsin Ali Uthman. MashaAllah, hiyo mmeshika kabisa. Let us appreciate him, and you know how we do it. But I'm not the one who is going to lead the appreciation. I'm going to leave it to the head teacher. Lazima niwachie mkubwa ndo lead appreciation, alafu atueleze vile tunafanya after hapa. So can we welcome the head teacher? Salamanda.
No, I'm not a head teacher, but I'm Mudir.
Eh?
Yes, the Mudir. Yeah, in Arabic.
Or my bad, the Mudir of Mary Happy School.
I am the Mudir. Aya. If you are talking, you keep quiet. Because good manners is a virtue. When elders are speaking, you're supposed to keep quiet. To the sheikhs, the imam, from Mombasa, from Pangani, from Kisumu, Mamnur, from all over Kenya. Actually, Ustad Nur comes from UK, United Kisumu. Yeah. He is the only sheikh from abroad. Hao wengine ni locals. So, as I heard Imam Nur say, you are a blessed group. You are a blessed team. Last time you brought us here one of the greatest imams from, was it Somalia? The other time there were imams from, was it from Morocco? Or from Jordan? If you go ask other schools around, you realize they don't have sessions like what we have. And therefore, that's why I always say, Mary Happy School, we set the pace, we are the Makini of Eastleigh. Isn't it? Yes. I am sure they don't even have YouTube channels. Now we have ours. Go subscribe. We have our website. You're talking. One of us should talk, the other one should listen. We have our website. Those parents who want to know about the Mary Happy School, new parents, these guys are talking here. This one. You know I hate that. Share the Mary Happy website so that they can be able to access the site, so they can read more about our school. You can also go read more about it so that you help us make the other part of the world to know more about the Mary Happy School. Thank you, the sheikhs. Thank you, the teachers. And we always do it the Salamander way. So we want to appreciate our guests by the Salamander Club. For you to know, wait, wait, wait. One day, in an examination room, a master's student was given an examination. And in the examination, there were instructions. And the instructions read, do not attempt any question. But because the student believed so much in himself, he went straight to the first page and he did all the questions. And that's how he failed. Failing to follow instructions. Now wait.
Haya, get ready. Get ready. Haya, three we go. Salamander. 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 Senorita. Kuna ngoja. Those ones are the new ones. Forgive them, they don't know. Hao ni wageni wametoka Mansur, huko hakuna salamander. Wametoka Pokot Sul. Now, for the new ones, keep quiet. I tap using my microphone. You keep quiet. For the new ones. This is how it goes. Salamander. I didn't say you clap. I'm tapping my mic. Salamander. Salamander. Senorita. You got it? Aya, we go once and the last time. Salamander. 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 Senorita. Hii ni kichwa ngumu hii. Aya, thank you. I think we are through. Now we leave to our classes with my instructions in the following order.
Unaweza kata sasa.
Girls, up to this pillar.